Tunaomba hapo, tunaomba kwenye channel yetu msubscribe, mcommente na mpartage, nikizani ujumbe itakuwa imefika. Asante sana.
Nilikuwa naongelea ni kusema hii combat ya alternance sommet ya province ni combat ambayo sisi wa haut cadre wa chama cha kisiasa Arsene tunapiganishaga muda mrefu sana. Social media kweli ni milieu ambayo kwenye leo wanajisentir libre kuongea na wanaleta maaccusation na wengine wanaleta mapoint de vue zao. Bon, liberté d'expression iko kwa kila mmoja na mwingine, na kama tumejipatia audacité ya kutembelea baadhi ya vyama ama mainstitution za mamedia ni kutaka kuelewesha raia, kwa sababu hii mambo sio mambo ya ukabila, ni mambo ya kisiasa. Nilikuwa nataka kuongea na kuambia watu kama étiquette ambazo zenye zilikuwa nommées na autorité morale kwa ajili ya kugombania hii ubunge ni système politique. Hautaniambia leo watu wanaongelea Vital Kamerhe, watu wanaongelea Bahati Lukwebo. Il n'a jamais eu un combat ya kusema kama kuko différence ya Bahati Lukwebo na Vital Kamerhe. Batu yote bale batu wawili wote ni batu wa kabila moja, waliinvestir mu kisiasa, waka make sure vyama vyao vya kisiasa vinakuwa soutenu na zingine kabila ambazo zinaconstitue province ya Sud Kivu. Et voilà, et hawa watu mimi nakuwa na waconsidérer politiquement comme it is one person, ni mtu mmoja. Alors wanapigania intérêt moja kwa sababu ni kabila lao ambalo lina beba ile titre ya ugavana kila mara wakiugombania. Alors nous sommes ici, notre combat ni kuéveiller conscience ya watoto wa Sud Kivu, kabila la Sud Kivu, kujua namna gani at least tunaweza tukajiparticulariser na kuinvestir mu macoin zetu, mu materritoire zetu, kwa sababu kwa leo Arsene tuko naiconsidérer comme ni iko na ma base principale, base principale yake ni Uvira. Tuko na MCR, tuko na PNR ambazo ni vyama ambavyo viko na autorité morale na ni baressortissants ba Uvira. Tuko na province ya Mwenga, tuko na province ya nani plutôt, tuko na territoire ya Mwenga, tuko na territoire ya Shabunda, tuko na territoire ya Uvira, tuko na territoire ya Fizi, na zile materritoire zote ziko na watu ambazo wanazireprésenter. Et voilà, nous devons quand même essayer kuangalia namna gani tutajikaza tuadhérer mu vyama vya nyumbani juu ya kuharmoniser na kuangalia gisi tunaweza tukachanger un jour, tunaweka alternance kwa hii kiti ya ugavana ambayo kila mara inapelekewaga na chama kimoja. So far watu wanaongea que non, Mheshimiwa Bitakwira ameshindwa kusensibiliser lui comme notable ambaye bako bana musisitiza na kumwambia kama yeye ni parmi watu wako na projet ya province ya mupya ambayo itazaliwa akiwa ni province Elila. Sisi combat yetu haiko juu ya kusema tucréer hii province ambayo watu wote wanaongea kama province ya Elila. Et je voulais dire à la population d'Uvira que nous ne sommes pas partisans de la province Elila. Nous militons pour la province du Sud Kivu et du Kivu central. Na itafanyika tu. Ile ni combat yetu. Nitawapatia mfano ya province ya Mangala ambayo iko na territoire tatu na chef lieu ile province ni chef lieu ni Lisala, na ile province iko na badéputés 13 mu niveau national. But l'actuelle province du Sud Kivu actuellement iko na territoire munane. Province ya Sud Kivu, l'actuelle province du Sud Kivu a 8 territoires. Na ville ya Bukavu iko inclus. Alors, la prochaine province du Sud Kivu aura 14 députés nationaux na et le Kivu Central aura 18 députés nationaux. Ninaweza nikauliza wenzetu wafanya siasa, nani anaongea vizuri pale? Qui dit mieux? Voilà notre combat. Sisi, nous ne sommes pas partisans de la province Elila, mais plutôt nous militons pour la province du Sud Kivu et du Kivu Central. Hiyo ndio tuko tunapiganisha na inapashwa ifanyike. Asante sana bwana journaliste.
Ya, asante sana. Nasikia umeongea sababu swali langu lilikuwa nikuuliza utuambie mafupi kuhusu hii province ya Elila, lakini nimesikia kama umeijibia, umeigusia. Si kama unaweza kuwa tena na kingine cha kuongezea kuhusu hii province yetu ya Elila, ama tupite tuulize ingine question inakuwa hapa ni nini ili wa motivateur kufikia hilo jambo la.
Je pense motivation yenye tunaweza tukapousser watu na kuwaonesha mafaa ya hii lutte ni tunaita ni kujiaminia kwanza na kujioto financer. Unaona Uvira, Fizi na zingine territoire, ukishangalia mu mabudget zote za gouvernement provincial ni kila wakati zinaachiwaga nyuma. Ukishakamata kaya ya mafuriko, tuko na maministère zote, ministère za santé, ministère ya intérieur na sécurité, ministère ya urbanisme et habitat. Mais jusqu'à présent, jusqu'au moment dont tuko tunaongea hapa, hakuyakuwa hata intervention moya kutoka kwenye gouvernement provincial. Et voilà, si notre combat itaboutir kwa résultat positif, voilà, kutakuwa ile kusema tunajidépendre sisi wenyewe na vitu ambavyo tutakuwa tunataka kuvifanya tutavifanya, tutakuwa tunavisiéger mu province na hiyo ambayo itazalika na kila kitu kitakuwa harmonisé comme d'autres provinces. Merci beaucoup.
Ya, asante sana. Na nini unaweza ambia Wakongomani wa Uvira na walimwengu wote kwa sasa, sababu nikizani kipindi chetu tunaweza kaishia hapo. Neno la mwisho la kutuambia ndugu mpendwa na wa
Asante sana bwana journaliste. Kitu kenye naweza nikaambia wakaaji wa Uvira ama wakongomani wote kwa ujumla ambao wanaishi nchini Kongo na diaspora yote nzima, tunafanya appel ya éveil ya conscience nationale cha kwanza, na cha pili tunawaomba wasoutenir combat ya mheshimiwa Bitakwira kwa sababu c'est pour notre intérêt. Kuinvestir mu kisiasa, hii chama chetu cha kisiasa ikiwa ni Arsene ni patrimoine commun na ambayo itabakia kila mara institution yenye wa vijana, watu wakaaji wote wa territoire yetu ya Uvira na kando kando, tukishaadhérer na kuisoutenir positivement, tutapata marésultats kila mara zenye zitakuwa nakuwa positif, puisque vitu ambavyo vyote tutakuwa tunaviongelea vitakuwa nasikilizwa na kutekelezwa, kwa sababu mu kisiasa na kidemokrasia majorité njo inapitaka. Asante sana.
Ya, tunashukuru sana kwa maswali yetu. Nikizani ndugu mtangazaji, nilikuwa hapa na nilikuwa nawapatia kuhusu habari ya chama cha Arsene.
Arsene.
Nikizani siku nyingine tena tunasema asante. Acha tena tukutanishane tena kwa siku nyingine tena, labda tutakuwa na maoni, tutakuuliza, tutakutafuta ili tujue, sababu ndio chama chetu cha Uvira ambacho hata Kinshasa kinajulikana. Asante sana,
Asante sana bwana mtangazaji, nitashukuru tena mkinialika mara ya pili. Shukrani.
bye bye. Najua.